Ndugu afisa maendeleo wa wilaya na maafisa maendeleo ulioongozana nao katika tukio hili muhimu, wana vikundi mlioalikwa na hususan ambao mmepata bahati ya kupata mkopo kwa hiyo awamu ya kwanza, naomba tu nitoe hotuba fupi iliyoandaliwa kwa ajili ya mgeni rasmi ambaye mgeni rasmi aliyekuwa amelengwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Chemba. Hotuba hii ilikuwa ina waalikwa wengi, lakini kama nilivyotangulia kusema tumekuwa na mwingiliano wa majukumu na kesho tunaelekea kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa. Wana vikundi, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wananchi, awali ya yote naomba tusimame kwa dakika moja kuwakumbuka Watanzania wenzetu waliopoteza maisha kwa mkasa wa kuporomoka kwa ghorofa mtaa wa Kariakoo jijini Dar es Salaam. Ndugu wananchi, halmashauri imepewa wajibu wa kutenga 10% ya mapato ya ndani yasiyolindwa ya mwaka husika kwa ajili ya mikopo ya vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, ikiwa ni sehemu ya fedha zilizotengwa kwa ajili ya shughuli za maendeleo kwa mujibu wa kifungu cha 37A 1 cha sheria ya fedha za serikali za mitaa sura ya 290. Ndugu wananchi, serikali imeendelea kutekeleza mikakati ya kukuza uchumi jumuishi kwa lengo la kutoa fursa kwa wananchi kushiriki kikamilifu katika shughuli za kiuchumi na za uzalishaji mali ili kuleta mabadiliko chanya katika jamii na kupunguza umaskini wa kipato. Ili kufikia lengo, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa inasimamia utoaji wa mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu inayotokana na 10% ya mapato ya ndani yasiyolindwa ya halmashauri. Ndugu wananchi, utoaji wa mikopo hii ulianzishwa kwa lengo la kusaidia vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kuanzisha na kuendeleza shughuli za uzalishaji mali ili kujiongezea kipato, kushiriki na kuchangia kikamilifu katika ukuaji wa uchumi wa nchi wa mtu mmoja mmoja. Ndugu wananchi, utoaji wa mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ni utekelezaji wa sera, mikakati na mipango ya taifa ya kupunguza umaskini inayojumuisha Dira ya Maendeleo ya Taifa mwaka 2025, Sera ya Maendeleo ya Jinsia ya mwaka 2023, Sera ya Maendeleo ya Vijana ya mwaka 2007, Sera ya Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi ya mwaka 2004, Sera ya Watu wenye Ulemavu ya mwaka 2004 pamoja na Ilani ya Uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 20. Ndugu wananchi, katika kuimarisha utoaji na usimamizi wa mikopo, Julai 2018 serikali ilifanya marekebisho ya sheria ya fedha za serikali za mitaa sura ya 290 kwa kuongeza kifungu cha 37A kilichoweka utaratibu wa kutenga fedha za mapato ya ndani yasiyolindwa na mamlaka za serikali za mitaa kwa ajili ya utoaji wa mikopo pamoja na kumpa mamlaka waziri mwenye dhamana kuandaa kanuni za utoaji na usimamizi wa mikopo. Aidha, katika kuboresha utaratibu wa utoaji wa mikopo kwa vikundi hivyo, Ofisi ya Rais TAMISEMI imezifuta kanuni za mwaka 2019 pamoja na marekebisho yake ya mwaka 2021 na kutunga kanuni mpya za mwaka 2024 za utoaji na usimamizi wa mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu za mwaka 2019. Ndugu wananchi, kwa mujibu wa sheria na kanuni za utengaji wa fedha za mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu za halmashauri ya wilaya zitazingatia uwiano wa 40% kwa vikundi vya wanawake, 40% kwa vikundi vya vijana na 20% kwa vikundi vya watu wenye ulemavu. Hivi asilimia ni katika ile 10% iliyotengwa na nini na halmashauri. Kwa mujibu wa sheria na kanuni ya utengaji wa fedha za mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana, watu wenye ulemavu za halmashauri ya wilaya zitazingatia uwiano huo niliotaja hapo. Mikopo mliopewa ni fedha za umma, mlizingatie hizo, ni fedha Ni fedha za watu walipa kodi, ni fedha za watu watoa ushuru wa halmashauri ya wilaya ya Chemba. Nasi kwa kufuata sheria, miongozo na maelekezo ya serikali tumetenga 10% kwa ajili ya kutoa mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Wengi mnazitaka hizi fedha, lakini ninyi mmepata bahati ya kuzipata. Wengi wanazitaka, lakini nyinyi ndio mmepata bahati. Kwa hiyo mnapaswa mkazifanyie kazi ili muweze kurejesha kwa wakati, ili tuwapatie watu nao waweze kunufaika na mikopo hiyo. Kwa hiyo kukwama kwako umekwamisha na wengine. Ndugu wananchi, ninaahidi kufanya ufuatiliaji wa karibu kwa kushirikiana na timu yangu pamoja na watumishi wa halmashauri kwa vikundi vyote vitakavyokaidi kuleta marejesho, kwani kutorejesha ni kuvunja sheria za nchi. Pia na waasa wanavikundi kutumia fedha hizo kwa malengo kusudiwa ya kikundi na si vinginevyo. Kama ni biashara zikatumike katika biashara, na kama ni kilimo au mifugo basi ikatumike ipasavyo. Hii inamaanisha kwa jinsi ulivyoomba fedha yako. Ndugu wananchi, mwisho ni washukuru viongozi na wanavikundi wote mlioshiriki hafla hii, na ninawakumbusha kujitokeza kwa wingi siku ya kupiga kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa hapo tarehe 27 Novemba 24. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa niaba ya Mheshimiwa DC ambaye ndio alikuwa mgeni rasmi, nasema tu nawasilisha hotuba kwa ajili ya wanavikundi na wataalamu mliofika.
Naitwa Zena Masudi Salimu kutoka kikundi cha ujasiriamali, kikundi cha Nguvu Kazi kwa Mtoro. Namshukuru Mama Samia Suluhu kwa kutuwezesha kutupa mikopo hii. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Namshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kutupa mkopo huu, na lengo la mkopo huu ni kwamba kutuinua kiuchumi na kutufanya tuwe katika maisha bora. Namshukuru Mwenyezi Mungu atuendelee kutusimamia kama alivyotusimamia mwanzo, ili turejeshe kwa wakati mikopo huu na tuwawezeshe na wenzetu waendelee kuwezeshwa kama sisi tulivyowezeshwa.
Kwa jina naitwa Christina James, ni mwanakikundi wa kikundi cha Green Five Women Group kilichopo Chemba. Ni kikundi kimojawapo kati ya vikundi 17 vilivyoomba fedha kwa ajili ya mkopo wa halmashauri. Kwa ujumla, tunapenda kuishukuru serikali yetu ya mama yetu Samia kwa kuona kwamba sisi wamama tunawezeshwa, walemavu wanawezeshwa pamoja na vijana. Tunashukuru pia halmashauri yetu ambayo imeweza kufanya utafiti wa kuangalia vikundi vinavyoweza kupewa vitafanikiwa, na hata wale ambao hawakuweza kupewa, naamini na wao bado wako kwenye mchakato, na wao wataweza pia kupewa. Kinachotakiwa ni kuzingatia masharti yaliyopewa kwa ajili ya kupewa fedha, na hizo fedha tuweze kuzirudisha kuwapa wengine ambao hawakuweza kufanikiwa. Sisi tunashukuru sana. Hatuna cha kumpa Mama Samia kwa sababu yeye ndo ameona sisi tunastahili kupewa mama wote, na tunampenda sana. Na pia halmashauri yetu akiwa mkurugenzi mkuu wa wilaya, ofisi ya maafisa maendeleo, pamoja na wale wote ambao waliweza kuchaguliwa kwa ajili ya kufanya utafiti wa kuweza kuona ni vikundi gani vinavyostahili kupewa. Na tunaahidi kabisa, mimi kwa niaba ya vikundi vyote vya wilaya ya Chemba, tunaahidi kwamba hatutawaangusha, tutategemea na sisi tuweze kurudisha huo mkopo uweze kupewa wengine ambao hawakuweza kupewa. Kesho ni tarehe 27 ya kuweza kupiga kura kwa ajili ya serikali ya vijiji. Tunaomba wote wajitokeze kwa ajili ya kuweza kupiga kura. Tunamuomba mama, tunamuombea tena mitano tena sisi wakina mama pamoja na walemavu pamoja na vijana, kwa niaba yao asanteni.